Nakuua.
Out of my house.
Babe!
Who is
Babe!
Bado hakuna.
Achaneni. Simuachane.
Wewe caretaker wangu unakuja.
Simuachane.
Unakuja.
Hakuna.
Simuachane.
Mimi nikupe job then get off me.
Oh, ni wewe. Bana sasa wewe bana.
Tulia.
Niondolee mtu hapa kwa gate yangu.
Wacha mambo mingi, kaa hapo.
Out of
Hebu kaa hapo. So guys, tumeweza at least kutulia, tumekaa chini. So hebu tuweze kusanitize hizi simu na tutaanza na simu ya nani? Ya kijana. Nikie password.
Kwa nini?
Wewe niekie password hivyo tu. Na usije delete kitu.
So tulia, tulia, simu yangu iko.
Nipe.
Ngoja.
Acha kushida hapo kinini, usinijaribu kunini. Umesave aje huyu? Huyu.
Si nimemsave na jina yake tu.
Jina yake aje?
Bibi yake anaitangwa nani?
Mimi najua anaitwa Bebu. Unamuuliza kwa nini?
So nimemsave na hiyo jina unamuitanga.
Wewe juu
Saka hapa akupe majibu.
nyinyi si nyinyi mnapendana, si mnafaa kujuana majina. Umemwambia unaitwa aje?
Elin.
Eh?
Elin.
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 Elin, na mimi sijaijua mambo ya Elin. Mimi najua wewe ni Bebu.
Kwani wewe na wewe kuna mwana hiyo miezi sijui kadhaa na hujajua
Mimi najua hata vile tulikutana najuanga yeye anaitwa Bebu. Sijuangi mambo ya Elin, Elin. Elinino ama Elin. Mweleze mzuri.
Huyu mtu ni mlevi, in fact mnafaa muondoe hapa.
Mimi sijui.
Jina hiyo ingine yako.
Muthoni.
Yeah. Mimi namjua kama Muthoni.
Wewe bro uko na wana sana, nikwambia uko na wana sana.
Mimi
Umeniambia umekanisha na huyu miezi ngapi?
hakuniambia anaitwa Hakuniambia anaitwa Mudhokoni.
Miezi 2.
Unaitwa Mudhokoni ama Muthoni?
So tunafanya nini hapa?
Anaitwa Muthokoi basi. Hey, wewe hata juu ulinitafuta.
Huyu mtu hata mbona hata anamuita bibi yake in the first place?
Mimi sijui.
Babe. Nini inafanya mi kitu gani yenye sifanyiangi yenye unanifanyia madharau kama hii?
Nimekwambia usishinde hapo ukinibebeb.
Bilal.
Usishinde hapo ukinibebeb.
Kwa nini?
Sijui. Sijui. Na usiniite babe tena.
Babe unaniruka.
Usiniite babe tena.
Unaniruka vile nafanyianga landlord wangu huyu kazi, namfanyia kazi wewe uoni.
Kazi ambayo inakusaidia nini? Ni kazi ambayo inakusaidia nini hiyo? Kama hujui bibi yake anaitwaje?
Sasa ameniambia anaitwa Muthokoi.
Amesema Muthoni wewe na wewe.
Tunafaa tumalize hii biashara hapa.
Oh, Muthoni.
Ka acha kushinda ukienda kaa hapo, nataka kuangalia message. Guys, hebu tuweze kuingia hizi space zao. Umesema umesave Muthoni ama umesave aje? Na uko na nini hata wewe uko na kiburi kingine sijui kwenye umetoa. Ama ni juu ya utu tu pesa.
Sio tu pesa.
Ni nini?
Ni
Ona tu vile nimepambo bibi yangu, ona pesa.
shida ni
Landlord hauwezi bei ya hii pesa. Kusema ukweli nilitoa pesa yangu.
so unataka
Madam nilikupatia pesa ngapi?
tuongee ukweli?
Ukapamba nani? Ukapamba nani? Hapa hakuna pesa yako.
Si babe. Si nilipambo babe.
Hakuna pesa yako. Mi pesa yako sijui kwenye huu unapeleka.
Sasa sijui hata mbona mtu anaongea.
Babe, mimi sikuvalishangi.
Unavalisha nani?
Hata jupi yenye nilikununulia juzi ya uoni nikukufanyia babe achigijigi achigijigi.
Ukanunulia nani?
Ulikuona?
Hadi unajua bei ya nguo. Unajua bei ya nguo wewe ama ni kuongea tu unaongea?
Hey, madam
Zako wewe unanunua ama ni zangu tu utanibaia?
umesema ile madam presenter ama umejiita nani?
Ah?
Mimi sijui najiita aje.
Landlord usiongee, mimi wacha nisungumze na bibi yangu mzuri. Na mtajua mimi ni Mluya, hakika mtajua mimi ni Mluya. Mtajua. Madam, kata nimesahau, anaitwa babe. Baby, mimi hakuna kitu yenye nakuvalisha hapa. Ona tu viatu, ukiona tu mwili,
I think you are wasting my time. Na I should be going.
Hebu acha mambo mingi.
ukiona kifua.
Hebu tuingie kwa hii simu.
Niko na meetings mingi sana.
Please. Fanya hivi, tulia bro. Ukae hapo, usikize kenye nasoma hapa. And then after that tujue venye tutafanya huko kwingine.
I think you are wasting time.
Okay?
Ah, soma tuone.
Amemsema Muthoni.
Na itamke tu venye iko hata kama
Ehe, umemsema Muthoni.
yeah.
So, guys, tukiangalia message zao, aha. Kunayo ya saa hii asubuhi naona morning morning tu kwa aje niko poa umeamka. Yeah, nimeamka.
So hizo zinasaidiaje?
Goja, tulia.
Zinasaidia na nini hizo?
Utajua. Akamwambia nimeamka.
Akamwambia babes, si tutapatana kwa nyumba. Yeah. Akakwambia unakam, nakam leo but ni venye nimeambiwa maji, sijui mambo na maji hakuna, lakini nakuja kuconfirm juu sometimes huyo mzee wako simtakai kumwamini. Okay. Akakwambia hata nilikuwa nimesikia ikisema hivyo, lakini wewe kuja ndivyo tusikose maji, na pia unajua mimi nakaa kwako lazima. Ah?
Yeah.
Na juu unajua nakaa kwako, si unajua lazima tupate maji, okay?
Maji gani yenye sijui hii?
So kwa hizo messages
Maji gani?
Si ni wewe maji umemwambia huna maji, akasema anakuja kuangalia maji, but before akuja kuangalia maji alikuwa anakuja kupea confirm your wife here.
hizo
Okay?
Yeye landlord aliniambia tu mzuri nitafute fundi wa maji akaunda. Anakuja kuangalia maji gani?
Sio maji, utajua ujui wewe.
Eh?
Hii ni Kenya bro.
Hata kama ni Kenya madam, wewe umekuja kunisaidia ama umekuja kuniambia mambo ya Kenya? Si unajua tu Kenya inakuja kuharibika hapa
Tulia.
tumalize hii biashara tuondoke tafadhali.
karibuni.
Kuna siku hapa mliambiana, ulimuuliza ako wapi, akakwambia niko soko. Akakwambia soko kufanya nini saa 10? Akakwambia mimi napenda kuendea vitu kama vitunguu, nyanya na carrot saa 10 before giza ingie. Si unajua babe nakupenda, siwezi taka ku home nikiwa late nipatane na wakola maybe wa ni late juu nakupenda. Ah? Ni wewe tu una support tu. Una support.
Anapenda nani?
Hey,
Ngoja.
si unaweza saidia simu yangu.
Unastahili kuingia kwa mwili yangu maybe to have sex ama
Unaweza nisaidia hiyo simu?
Ngoja amalize story.
only kissing. Ngoja. Babe, I love you so much na tutapatana siku yenye utakam if you are not busy on Saturday.
Nisaidie hiyo simu kidogo.
Eda ukam. Akamwambia it's okay honey. Okay.
So kuna kitu yote inaonyesha hapo like kuna kitu inafanyika.
Babe, na jana sikufurahia for the way ulinipeana hiyo style. Hiyo style bidi uchange cause unifurahishi hata kidogo.
Hey, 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 hey. Hey.
Wachana tu nayo kwanza, hata
Hey,
Babe,
imefanya nimelewa tu saa hii.
nisaidie simu yangu, nisaidie simu yangu kwanza.
goja. Goja, shika.
Tulia, nisaidie simu yangu.
We kaa chini.
Kaa huko na wewe.
Kaa chini.
Who's this?
Kaa chini.
Kuna kitu kingine inaendelea kusomwa hapa.
Sasa shida yako ni nini? Si at least tumesoma mnaitana babe, mnaambiana sijui style, sijui whatever.
Because sioni kitu at least okay.
Si mnaambiana hivyo? Eh?
Kuna shida gani?
Si kuna shida gani?
Kuna shida gani kuambiana hivyo?
Si poa.
Si poa aje.
Juu ni husband yako huyu, mbona uende ukalale na mtu mwingine?
Bwana ya nani? Bwana ya nani?
Mbona usimpake?
Bwana nani? Sio mimi.
In fact huyu hadi kwa bed huwa anisatisfy. Mbona nisitoke nje?
We are done.
Ulikuwa unataka hivyo bro?
Imesema. So I'm just a man with good conscience, roho mzuri, jaribu kusaidia binadamu mwenzangu.
Kwani
She's not satisfied. So
Binadamu mwenzangu unaingilia bibi yangu. Bebu.
Bibi ya nani?
We sio bebu yangu.
Bibi ya nani?
We ona tu vile nimekurembesha wallahi.
Ukarembesha nani?
hey,
Nakuuliza ukarembesha
Kaa chini.
fanya visanga zako lakini usimguze tafadhali.
nani?
Hebu kaa chini. Wacha mambo mingi bro.
Nimekupa heshima juu ya hii kamera, nimekupa heshima yako.
Wacha kujiaibisha. Wacha kujiaibisha bro.
Naweza ruka ruka lakini usi.
Madam kujaibisha angekuwa tu ni wewe kusema ukweli. Ai bajie.
Okay, amejieleza.
Unarembesha nani?
Si nimerembesha wewe.
Sinakuuliza.
Unaweza hesabu vitu umemfanyia, vitu ngapi umemfanyia?
Ukarembesha nani? Nakuuliza aje, ni vitu ngapi umenifanyia?
Umemfanyia nini na nini? Hesabu vitu zifike vitu 5.
Sijui inaitwanga broti lilai.
Ujui?
Wewe hadi
Peace.
Hey,
chakula kwa nyumba huwa uleti.
Peace.
In fact, ni, nani?
Si jana ulikula omena jana hapa ndani? Jana si ulikula omena?
Ana deserve kula omena huyu?
Nikakula omena kwa nani?
Anakaa kama mtu anafaa kula omena.
Ukiniangalia hivi, nakaa kula omena.
Acha kujiaibisha. Okay, fanya hivi bro. Nenda uoge, rudi street, tafuta mtu mnaye.
Nakaa kukula omena mimi.
At least mtu wa class yako sasa ya.
Surely. Huh?
Madam, please. Kwa heshima yako tunaweza, in fact kuna mahali tulikuwa tunaenda na yeye.
Mnaenda wapi bro? Si niko hapa tuweze kusolve hii kitu.
Umesikia ameshindishwa kula omena. Is that right? Ukimwangalia, hebu mwangalie.
Omena ni chakula lakini si lazima ya kila siku.
Si unaona madam vile amenona huko nyuma. Simama madam, simama tu baby kwa kuone vile umenona vile umekula omena.
It's like bro, fanya hivi.
Sasa juu nimenona juu yako.
Fanya hivi, fanya hivi kitu simple. Shukuru Mungu kwa ile time ulikuwa naye. Let it go. Hiyo ndo kitu mimi nasema. Yeah. Iachilie iende.
Wacha mimi niende nilete kisu.
Kaa chini.
Usijaribu kanyaga hapa.
Unaenda wapi?
Ukitoka huku umetoka ukiwa umeenda. We are done. And I think nafaa kuwa naenda. Kuna meetings na errands fulani za kukachi.
Unalia nini?
Unaniuliza kulia,
Hey!
Ah, kaa chini.
unaniuliza kulia.
Tulia, tulia bro.
Unalia nini?
Hebu tulia.
Tulia na huko kando.
Na wewe ndo umeshindwa na kazi yako.
Sasa una behave aje aki bro?
Who is this? In fact, mlipita wapi na such a thing?
Medi najiulizanga.
Ama wewe ni mrevi na sijui.
Pia mimi huwa najiuliza.
Sino
Okay, tunaweza enda?
Mbona
Huyu kazi yake ni pombe.
Okay, let's go. Kama imeisha.
Kazi yake ni pombe. Mtu hata hawezi kusaidia. Mtu hata hawezi hunisaidiangi.
sikusaidiangi hapa.
Hunisaidiangi.
kaa chini.
Ah, madam, sasa umekuja kunisaidia ama umekuja kuwatetea watu?
Ni una behave vibaya.
Unasaidiwa we ni mtoto.
Mbona ubehave hivyo? Si ukae chini.
We ni mtoto.
Sasa una expect a behave aje na
Mimi sio mtoto, mimi ni mtu mkubwa.
Na unasaidiwa we ni mtoto. We si mtoto.
Okay, what's your stand? Hey.
In fact mi sikutaki.
Wow.
Ukae chini.
Sikutaki.
Wow.
Kaa huku.
Hatusaidiani, hakuna vile huwa tunasaidiana.
Wow.
Kwa nini unasema sikusaidiangi kwa hii nyumba yangu?
Mimi hunisaidii, hakuna chuo unanisaidia.
Eh? Kama ni unga iko, omena iko, omena kuna kwa hii nyumba.
Iko wapi? Nani huwa ananunua? Nani huwa ananunua hiyo unga?
Kuja ukae chini. Sasa ni nini bro una behave hivyo?
Mimi hata sisikii mzuri.
Omena ni chakula ya kuwa ikikuliwa kila siku.
Mimi hata naomba Mungu aniongeze pombe nilewe kabisa.
Tumekaa hapa kudiscuss omena.
Sasa ukipata pesa yako utakuwa unatumia na pombe yote, huku ukitumia kwa pombe yote.
Niko na shughuli mingi sana. In fact,
Bebu, unaniombea nilewe kabisa
naweza ondoka.
Sulewe, sio ni shida yako, hiyo si shida yangu.
kabisa tena.
Hiyo si shida yangu, hiyo ni shida yako.
Sio yangu ni yako ama ni yangu?
That is none of my business. Sio ni shida yako.
Tena unaniambia business. Kwani mimi ni business?
Mi sijui. Mi sijui.
Landlord. Mimi naweza kuwa business.
Usishinde ukimuita landlord.
Wewe ni caretaker. Yeah.
Huyu ni babe, huyu ndo babe wangu. Huyu ni babe wangu, usishinde hapo ukimuita landlord.
Utamuitaje baby na mimi nimehangaika hata tumelala chini?
Bado umeelewa ama kuna kitu naweza ona?
Mkiwa na nani?
Unaniuliza kulea na Mungu ameniongezea pombe saa hii.
Enda ukaoe hiyo pombe yako.
Ai, pombe naoanga.
Enda ukaoe hiyo pombe yako.
Unafaa uache kusema Mungu anakupea pombe, sijui akuongezee pombe, sijui nini. Wacha mambo mingi kama hizo. Ongea kama mtu mzima bro. Mi naona ukiongea vibaya sana. Hmm?
Naongea vibaya aje?
Mtu hata hajui kuongea.
Ina hasira ndani ya roho bwana.
Mtu hata hajui kuongea.
Hasira ndani ya roho.
Hmm? Mbona uongee hivyo? Mi hata sikuwa nadhani utakuja kubehave hivyo na behave.
Madam, maisha penye imenifikia mimi itabidi nilewe tu kabisa, kwa sababu madam, huu babe, chakula iko kwa nyumba,
Nimekuambia usiniite babe.
pesa ya kushuka. Hebu mwangalie tu kasura.
Usishinde ukisema niangaliwe.
Ai babe, aka kasura kako, aka kasura,
Hapa hakuna pesa yako imetumika in fact. In fact hapa
angalia
Nimenyamaza kusikiza kitu ina happen hapa but sioni.
hakuna pesa yako imetumika.
Okay. Wewe unaona kana deserve kuwa na huyu?
madam, nisaidie, ona tu kifua ya huyu mtoto. Ai, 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 ananiwacha kwa nini?
Sasa shida yako ni nini?
Okay. It's done. Yeah. Kitu naweza sema ni kawaida.
Unasema ndani na tujasanitize simu yake bado.
What I know ni kawaida ya kila binadamu kufanya mema. And sioni makosa kwa kitu nafanya because
Kama unasema mema, unafanyia mema kwa bibi ya mtu. Ai,
the other time nilienda kwake, she was so sick, alikuwa bed. Huyu the same same day nilikuwa nimemlipa pesa yake. So he was nowhere to be seen. I had kumweka kwa gari yangu, kampeleka hosi, tukampigia simu, akampigia simu akiwa hiyo hosi, hakupika.
Okay.
So kama binadamu, kama ungemwacha afie kwa nyumba, so at least ungefanya kitu ya ubinadamu tu. Hiyo ndo kitu nilifanya.
Okay.
Only to turn out that huyu mtu hata in fact hajielewi.
Okay.
hata kama ulinisaidia
Naweza tulia tumalize.
Wewe nawe mbona uliacha wife yako kwa nyumba akiwa msiki na ushughuliki na yeye?
mimi
Alafu kanitafuta nikusaidie bro.
nilikuwa nafikiria maembe yenye nilinunua jana alikula akafura tumbo.
Maembe ni dawa, maembe ni dawa.
Hey. Maembe. Maembe. Hiyo ni kitu ya kuongea hapa. Hmm?
So kuanzia saa hizi
Maembe ni chakula.
Kwani ni mavi?
Hebu sikia vile ananiongelesha.
Mr. Caretaker.
Sikia vile ananiongelesha.
Sikuongeleshi vibaya, lakini unaniumiza roho.
Unaumizwa na nani?
Mr.
Hadi unafaa kuumia.
Caretaker.
Unaniumiza na wewe, unaniumiza roho bwana.
Unafaa kuumia. Unafaa kuumia. Unafaa kuumia.
Kwa nini?
Bro, hebu fanya hivi. Unajua wewe for the una react. Sifurahii venye una react. Unafaa kwanza kumpe masikio. Hmm? Umsikize. Kama hivyo huyu anasema alikupata akiwa msiki na huku mbona unamsaidia. Mbona? Hmm?
Sawa, wacha nimsikize kwa leo, lakini hiyo kitu inauma. Hiyo kitu inauma. Landlord kuanzia lini akakula bibi ya caretaker?
Landlord huwa mnyama. Landlord si binadamu tu.
Unakula mnyama unaenda ama unaenda na mnyama?
Rent ya nyumba ulilipa mwisho lini?
Tena umeenda wapi? Ai!
Sasa alafu ukishindwa na kazi yako.
Upande wa rent toka huko, tunazungumzia upande wa bibi.
Ukishindwa na kazi yako, si unaachia mwenye anaweza kuifanya afanye.
So I think nimecertify kwa
Unaachia mwenye anaweza kufanya aifanye.
hakuna mistake imehappen hapa. Was just trying to help both sides.
Bebu, kumaanisha kazi yenye nafanyanga kwako sio kazi.
Unafanya kwa nani? Nakuuliza unafanya kwa nani?
Ai,
Unafanya kwa nani?
madam sasa unanisaidia je? Maneno ni kama inaruka hii.
Isharuka na hauna bibi. That's fine.
Landlord, usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Unataka aseme nini?
Haki ya Mungu, utajua sisi tuko na mashetani ya Western, utajua hujui. Nitakukujia usiku utaona.
Acha itukujie.
Sawa. Kama imeshindwa kuja hii muda yote, sidhani itakuja.
Acha itukujie.
For your information, do you know tulianza kudate lini? From the first, ndio maana nilikupa hiyo kazi by the way. Nilikuweka karibu ndo usiwahi sense chochote kina happen. Na niliona anahangaika. Ikawa
Kama ni pesa unipi.
it's done. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema. Kama tunaweza move, tuende shughuli zingine.
We mwenyewe ndio unajilipa kwa bibi. Hii ni maisha gani? Ai.
In fact, sifai kuongea nao mtu kufikia sasa hivi.
Badala ya kulipa mimi, unajilipa kwa bibi. Ai. Ah, hii imekuwa too much bwana, hii imekuwa too much. Ai.
Bora usimfikie tafadhali. Umetulia, usimfikie, usimguze hata.
We bro, hebu enda please uende
Who is this?
Ni ulevi.
utulie kwanza. Ah, wacha ubehave hivyo.
Yeah.
Wacha kubehave hivyo bro.
Tumemaliza.
Sasa nataka uniambie mzuri. Sasa nitatulia aje hii kitu ni kama inataka kuniua saa hii ama asubuhi katikati hapo. Kama si asubuhi ni leo ama jioni.
Unapenda huyu mtu na hizi tabia?
Unataka nikuambie mara ngapi mi sikutaki? This is my man for now.
Ai.
Yeah. Mi sikutaki. Mi sikutaki.
Okay.
Juu hatusaidiani.
Amekuambia. Yeah.
Hatusaidiani.
Unaona?
Hakuna vile tunasaidiana wewe.
Hebu tufanyeni hivi. Hmm? Bro, tukati hii kitu.
Yeah. Mm.
Sijui kwanza ni kutulia utatulia ama ni nini utatulia.
Mm.
Unajua bado hatujasanitize hii simu.
Eh.
Ni ukweli.
Uh-huh.
So, na nataka hawa watu wamesimama huko kwa gate watoke hapa.
Uh-huh.
Hmm? Twende ama unataka kusema nini?
Mimi kitu yenye naweza fanya, wacha mimi niende na niendee kisu. Wacha Mungu mtajua mimi ni mlio.
Sawa basi.
Nimeenda.
Enda.